Wakati kutokea visiwani Zanzibar, mtazamaji wa Ayoma TV, tunaendelea kuletea taarifa, ripoti, habari na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi. Tunaendelea kufurahia kile ambacho kimeandaliwa hii, hususan namna ambavyo kamati ya Kombe la Mapinduzi ilivyoandaa na mashindano jinsi yanavyoendelea. Naungana na msemaji wa kikosi cha Singida Fountain Gate FC Hussein Masanza, ambao wamefanya mazoezi yao ya mwisho hivi leo kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho dhidi ya APR, lakini wana taarifa kwamba miongoni mwa wapinzani wao kwenye kundi lao wamewasili mapema mchana hivi leo. Hussein, vipi? Kama kawaida?
Safi, King Mputa.
Mambo mazuri?
Safi kabisa.
Uko sawa sawa?
Zanzibar imekupenda, unanawiri. Unang'ara.
Una uhakika na unachokisema? Sienge na nyumbani kule ngaambiwa huku tena alipata mambo mengine.
No, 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 kweli kweli unanawiri. Yaani Zanzibar inaonekana safi.
Mambo sema baya.
Ukikaa hapa miezi 6 tunabadilika kabisa. Tunakusahau.
Nitahamia huko, hayo maishindi jambo. Tuambie namna ambavyo mmefanya maandalizi yenu ya mwisho.
Niambie.
Kesho mnaingia vitani dhidi ya APR. Ni mchezo wa kimataifa.
Yes, mchezo wa kwanza wa kimataifa ambao tunaocheza katika mashindano ya Kombe la Mapinduzi. Mechi ngumu kweli kweli, mechi ambayo pia inatupa taswira kama tunaenda robo finali au vipi. Kwa hiyo nadhani umekuja kwenye mazoezi, umeona hapa mwalimu amefocus sana kimbinu zaidi leo na anautazamia mchezo huu kwa umakini mkubwa sana. Simba mechi haitabiriki ile. Ile mechi ya piga ni kupige ile, sio ya kuiwekea mahesabu sana.
Inabidi uvuke kabla.
Kwa lazima tujihakikishie tunavuka kabla ili tuweze kuwa na uhakika wa kwenda robo finali. Na tukishaingia robo finali, maana yake nusu finali hii hapa, finali hapa, tunabeba taji na tunarudi nyumbani inshallah.
Mnakumbukiza za msimu uliopita, maana yake mlifika finali, mlishindwa tu kidogo kuchukua taji.
Yes, kabisa kabisa. Na ndio maana dhamira kubwa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunashinda mechi zetu ili tujiweke katika nafasi ya kucheza finali. Tutakayekutana naye finali, huyo tutalia naye. Tutalia naye kweli kweli. Yaani hiyo itakuwa nipige nikupige mpaka mwisho. Lakini kikubwa tuna kizingiti hapa. APR ni timu nzuri kutoka Uganda. Nimemwona Shibob ambaye kutoka Rwanda kumradhi.
Rwanda.
Nimemwona Shibob amekuja hapa, nimeona wachezaji wengine wazuri wa APR. Uzuri amekutana na Kagere, wanajuana naye kwa muda mrefu. So itakuwa ni mechi nzuri hata kutazama tu kwa wale ambao watafika uwanjani.
Kwa namna ambavyo mnakwenda kucheza mechi hiyo, mmetarajia ama mipango yenu ni kwamba mnakwenda robo finali kabla hamjakutana na mechi ya mwisho dhidi ya Simba. Harakati ziko namna gani? Mwalimu anasemaje ukiangalia mazoezini pia vivyo hivyo?
Mwalimu anachokitaka ni kuhakikisha kwamba hataki kwenda katika mechi akiwa na pressure. Hataki kwenda katika mechi dhidi ya Simba akiwa na kiporo cha pressure kwamba tumefungwa na APR twende tukacheza na Simba. Japo tunawaheshimu sana APR, lakini ndio mechi ambayo mimi naweza kusema katika kundi letu kwa sasa baada ya kushinda mechi dhidi ya JKU, mechi ngumu na muhimu sana kwa Singida sasa hivi ni hii ya APR kuliko ile ya Simba. Lakini ya Simba endapo APR tutashindwa kufanya vizuri, manake Simba atatusamehe. Itabidi tushikilie mpaka mwisho ili tuweze kuvuka kwenda hatua inayofuata.
Kwa namna ambavyo mnajiandaa sasa, michuano yenyewe mnaionaje? Kwa sababu tunaamini kwamba ni kama maandalizi kuelekea kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Msimu huu hamko vizuri sana.
Sio msimu, mwaka 2023, msimu bado mrefu sana. Mwaka 2023 umekuwa ni mwaka wa ups and downs ambao tunajitahidi kuja hapa Mapinduzi Cup mwezi wa 12 kuiweka sawa hiyo. Kwa Mapinduzi tunashindana, lakini pia tumekuja Zanzibar kufanya tathmini. Nimekuwa nikisema hivi mara kwa mara, tathmini ya mwaka mzima, lakini tathmini ya timu kwa ujumla na nini tunakitaka pindi tutakaporudi Januari. Kwa mabadiliko yataanzia hapa, na uzuri nyie ambao mko Zanzibar na mashabiki wote ambao wamekuja hapa Zanzibar wanapata fursa ya kuiona Singida ikiwa inajisahihisha. So haya ni masahihisho ya kimkakati, ni masahihisho muhimu kwa ajili ya timu yetu ili turudi katika ubora ambao watu wameuzoea.
Mpe neno moja Ahmed Ally ameingia Zanzibar akiwa anaamini kwamba Zanzibar ilikuwa imepoa na yeye amekuja kuichangamsha. Nyie mnasemaje?
Kwanza anakuja kukutana na msemaji mwenye furaha zaidi sasa hivi Mapinduzi Cup. Anakuja kwenye utawala wangu. Kwa sasa anaitawala Zanzibar nzima hii na viunga vyake ni Hussein Masanza, kwa sababu ndio timu imeshinda magoli mengi zaidi kuliko timu yote. So hiyo furaha anayoilazimisha ashinde kwanza mechi ndio tuone, kwa sababu sasa hivi ni upinzani mkali. Ndani ya uwanja kule kuna Elvis Rupia na France Kazadi, lakini nje ya uwanja Ahmed Ally anakuja kukutana na Masanza ambaye tayari ana furaha ambayo imejitosheleza, imejaa kweli kweli. Tuko vizuri na tunaamini tutakuwa tunafurahi mpaka mwisho wa mashindano.
Bado ni vile vile unamwambia kwamba mna vikoi vyenu, mmetulia, mnaangalia angalia kuna kule.
Vinapepea namna hii.
Shukrani sana Hussein. Ni hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha kuzungumza na Hussein Masanza, msemaji wa kikosi cha Singida Fountain Gate FC. Wao wanatengeneza maandalizi yao ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya APR ama Apere ya kule nchini Rwanda, ambapo hapana shaka aina yoyote tunaweza kutafsiri kama mchezo wa kimataifa, licha kwamba unachezwa kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi ambao na tafsiri kama mashindano makubwa ambayo huchezwa mwishoni mwa mwaka na kuhitimishwa mwanzoni mwa mwaka kwa ukanda Afrika Mashariki na Kati, hususan katika Jamhuri ya Muungano.
wa Tanzania. Mashindano haya kwa mwaka 2023 ambayo atakwenda kuhitimika 2024 yalianza rasmi Disemba 28 hapa katika uwanja wa New Amaan Complex maarufu kama uwanja wa Amani, uliozinduliwa rasmi na Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Ankal Dr. Alhaji Hussein Ali Mwinyi, ambaye yeye mkubwa kutekeleza kile ambacho aliwaambia Wazanzibari kwamba tutafunga uwanja wa Amani kwa ajili ya maboresho, na hatimaye Disemba 27 akayafungua maboresho yae na kuwaruhusu Wazanzibari kwamba tuna uwezo wa kuitumia sasa New Amaan Complex yenye mjumuisho wa viwanja mbalimbali. Upo uwanja mkubwa ambao tunautumia na ndio ambao wale ambao hawako Zanzibar wanashuhudia mechi za Kombe la Mapinduzi kupitia luninga ya Azam TV. Lakini nje ya uwanja huu ambao unatumika kwenye michezo ama kwenye mashindano yenyewe kiujumla, nyuma yake vipo viwanja ambavyo timu huwa zinafanyia mazoezi, na kama ambavyo unavishuhudia viwanja vyenyewe kama ambavyo vinaonekana ni hivi, na ubora wa uwanja kama huu ndivyo ambavyo wamezungumza kwamba kuna uwezekano baadhi ya michezo ya ligi kuu ya Zanzibar kwa maana PBZ Premier League huenda ikachezwa hapa kwenye viwanja hivi, na unaona uimara ambao jinsi ulivyo, na wenyewe wahusika wa ukarabati wa uwanja huu kwa maana kampuni moja kutoka kule nchini Uturuki waliopewa tenda ya kuratibu, kusimamia na kuboresha uwanja huu wa Amani wameeleza kwamba bado maboresho yote hayajaisha. Kwa hiyo hiki Watanzania wanachokiona hapa visiwani Zanzibar ni kama theluthi kadhaa hivi ambazo zinakwenda kuonyesha ni jinsi gani ambavyo wenyewe hawajahitimisha. Sasa imagine watakapokwenda kuhitimisha ule ubora ambao wanaokusudia wenyewe kulingana na kile ambacho wanakitazama, utakuwa kwenye mazingira ya namna gani? Hapana shaka aina yoyote, Wazanzibari na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutajivunia pakubwa kuwa na uwanja mzuri mithili ya uwanja wa Amani kama ambavyo unashuhudia. Hili ndio dimba lenyewe la Amani ambalo linabeba sasa na kuonyesha michuano yote ya Kombe la Mapinduzi kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Lakini kwa bahati iliyokuwa njema kwa kamati ya maandalizi ya michuano ya Kombe la Mapinduzi kwa mwaka huu wametuambia kwamba mchezo mmoja wa nusu fainali huenda ukachezwa kule visiwani Pemba katika miongoni mwa viwanja ambavyo vimeboreshwa kupitia serikali ya Rais Hussein Ali Mwinyi ama serikali ya awamu ya 8 ya Mapinduzi Zanzibar. Kwa hivyo hii ni kuonyesha ishara kwamba ni kwa namna gani kamati ya Mapinduzi, serikali kwa ujumla, shirikisho la soka hapa visiwani Zanzibar wamejiandaa vilivyo kuona kila kitu kinawezekana na jambo linakuwa imara kulingana na namna ambavyo wameonyesha uboreshaji, uimarishaji wa miundombinu ya michezo inakuwa imara hapa visiwani Zanzibar. Tayari baadhi ya timu zimekwisha kucheza ikiwemo Singida Fountain Gate FC ambao wamecheza mchezo wa kwanza wakipata matokeo mazuri ya magoli 4-1 dhidi ya JKU. Mchezo unaofuata kwa maana hapo kesho wataingia vitani dhidi ya APR ama Apere kutokea kule nchini Rwanda. Tunakumbuka vizuri APR kwa ushindani mkubwa walikuwa wanauonyesha kwenye michuano ya kombe la Afrika Mashariki na Kati maarufu kama kombe la Kagame. Walikuwa na washindani wakubwa sana na wale ndio waliomtoa mtoto wa Gisenyi, baba mzazi, baba Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima, nyota mmoja hatari sana aliyewahi kuhudumu ndani ya kikosi cha Young Africans, baadaye kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Ametokea kwenye kikosi cha APR wakati anajiunga na Young Africans, nafikiri ni msimu kama kumbukumbu zangu ziko sawa wa mwaka 2011. Bila shaka ya aina yoyote kwamba ushindani utaendelea kuwa mkubwa kwenye kikosi cha APR. Kwa sasa yupo mchezaji wa zamani wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sharafu Aldin Al Abdurrahman Shiboub. Hapana shaka eneo la katikati kesho tutakwenda kushuhudia mambo mazuri kulinganisha na kina Yusuf Kagoma, basi mambo atakuwa mazuri kweli kweli. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa na kuripotea taarifa, ripoti, habari na matukio yote kutokea hapa katika ardhi iliyotunukiwa fedha za serikali ya awamu ya 8 ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Ankal Dr. Alhaji Hussein Ali Mwinyi. Asalamu alaikum, uwe na wakati mwema. Karibu sana.